Msanii wa muziki maarufu kama Mbosso Khan hivi karibuni alishare video kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha namna ambavyo alikuwa hospitali, na wengi walikuwa wanahoji kwamba Mbosso imetokea kitu gani, kuna kipi ambacho kimempata. Lakini jana pia kuna video ambazo ziliendelea kusambaa ikimwonyesha msanii mwenzake Queen Darleen akienda kumsalimia, lakini pia watu wengi wameenda kumsalimia. Yeye mwenyewe akitoa pongezi kwa Dulla Makabila pia alienda kumsalimia. Wengi wakawa fahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini ametolea ufafanuzi kwenye posti yake ya leo namna ambavyo alianza kushiriki matibabu ya moyo mpaka kufikia hiyo siku ambayo alienda kulazwa. Mimi naitwa Dylan D3, mjumbe wa burudani. Asante kwa kuifuatilia Kaji TV, asante kwa kuendelea kubakia hapa. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na kusomea kile ambacho amekiandika Mbosso kupitia peji yake ya Instagram, amesema kwamba mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la upimaji wa afya ya moyo lililofanyika katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI Kawe jijini Dar es Salaam. Zoezi hilo liliandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wa taasisi ya JKCI na BASATA Tanzania na Tanzania Film Board, ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kufuatilia hali ya afya ya moyo na kuzuia magonjwa yanayoweza kuzuilika. Kupitia zoezi hili iligundulika nina shida ya moyo ambayo nilizaliwa nayo. Kitaalamu niliambiwa ni shida ya umeme wa moyo ambao taasisi ya JKCI walishirikiana na BASATA waliahidi kunisaidia na kupona kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Siku ya juzi kuja jana ilikuwa na masaa 12 hadi kutimia 24 yenye hofu kubwa kwangu ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani ya milele kwangu, familia yangu na kwa mashabiki wote wa muziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutokea nchini Misri, yani Egypt, sambamba na madaktari kutoka nyumbani hapa hapa Tanzania, ndani ya lisali moja tu na kila kitu kikakamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani, na baada ya wiki moja niweze kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Shukrani nyingi za dhati zikufikie popote ulipo Mheshimiwa Rais wetu Tanzania, mama wa Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan. Asante sana mama, chini ya utawala wako yanawezekana ambayo niliaminishwa yatawezekana hadi niende India. Asante sana mama, kijana wako sasa ni mwenye afya iliyo ngangari, na kuahidi nitashikamana na wewe mkoa kwa wilaya, vijiji kwa vitongoji, kuhakikisha natangaza sifa za utendaji wako wa kazi. Asante sana katibu mtendaji wa BASATA Kenneth Mapana kwa mchango wako mkubwa kwenye kufanikisha hili. Shukrani zangu zikufikie uongozi mkuu wa JKCI Dr. Peter Kisenge kwa kuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha natibiwa vizuri na napona kabisa. Wewe sambamba na madaktari na wauguzi wote wa JKCI Muhimbili mlifanya hospitali nipaone tu kama ni nyumbani. Asante kwa mashabiki zangu wote kwa dua zenu. Sasa nimepona na kazi inaendelea. Haya ni maneno ambayo ameandika Mbosso kupitia peji yake ya Instagram muda mchache kuanzia siku ya leo imeanza, akithibitisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ni kitu gani ambacho kinamsumbua, lakini pia amethibitisha rasmi sasa kwamba amepona ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua, ugonjwa wa moyo. Tatizo la umeme wa moyo ndilo tatizo kubwa ambalo lilikuwa linamsumbua. Amemshukuru hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ndani ya uongozi wake ameweza kupona kwa kile ambacho alikuwa anaamini yeye hatoweza kupona mpaka afike India. Ni rasmi sasa Mbosso baada ya wiki moja anarudi tena mzigoni baada ya kuchomoka WCB Wasafi. Sasa tunamuona atakuwa wapi? Atakuwa solo artist, atakuwa kuna mtu anamsupport. Yote hayo tutaendelea kufuatilia kupitia hapa. Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani, andika comment yako kwa kile chochote ambacho nataka kuandika hapo. Tutakia kila laheri Mbosso kwa kazi yake mpya ambayo ataianza baada ya kupona rasmi tatizo la ugonjwa wa moyo, tatizo la umeme wa moyo. Karibu.